Ndugu zangu, mimi nimetafakari sana. Yuko mtu mwingine atasema hivi, Polepole bwana, yeye ni kama vile hana msimamo, yeye bwana amekuwa na misimamo tofauti. Mimi sizuii maoni ya mtu yoyote, lakini jambo moja napenda kuwaambia ya kwamba hii itakuwa mara yangu ya tatu katika maisha yangu kusimama upande wa haki pale ninapoona haki inavunjwa ama haki inafanyiwa ndivyo sivyo. Ninyi ni mashuhuda. Mara ya kwanza ilikuwa wakati vile mnanifahamu wa mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba mnakumbuka, rais aliuanzisha wakati huo, akaweka utaratibu mzuri sana wa kisheria. Sheria ikatengenezwa, kukawa na majadiliano na mwafaka wa kitaifa. Rais akaonana na makundi yote akasema nayo, na baada ya kusema nayo sheria ya mabadiliko ya katiba ile unasema revised version, toleo lililofanywa marejeo ya mwaka 2012 ikawekwa, na ndio iliyoanzisha mchakato wa katiba kwa kuunda tume ya mabadiliko ya katiba, ndio inaunda bunge maalumu, na ndio mle ndani iliweka na provision ya kura ya maoni. Na mimi niliteuliwa, nilipendekezwa kutoka asasi za kiraia. Mheshimiwa Rais akanipa heshima kubwa, namshukuru Mungu, nikashiriki huko ndani, nikakutana na watu wengi kule ndani. Baada ya lile zoezi kwenda, ilipofika mwaka 2014 hapo bunge likapitisha sheria kwamba tume iwekwe pembeni, alafu bunge maalum liendelee lenyewe. Na sisi tulipokea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kilichoendelea kwenye bunge maalum nyote ni mashuhuda. Walichakachua rasimu ya Warioba, wakatengeneza katiba inayopendekezwa. Kituko kabisa, kituko kabisa. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa watu huru, tukasema tutatumia nafasi yetu kwenda kuwajulisha wananchi kuhusu rasimu ya Warioba, katiba inayotumika sasa. Watu wengi wanapiga simu kama wanaweza kuwajulisha, jamani, tayari tumeshaanza mazungumzo na ningependa kufocus sasa hivi. Ndio ili nao waweze kuelewa, kwa sababu ndio dakika moja. Ndio kwa tukatumia haki yetu ya kuwa watu huru kuwajulisha Watanzania ya kwamba kinachoitwa katiba inayopendekezwa ni kioja na kinabagaza mustakabali mpana wa nchi yetu ya Tanzania. Na mimi nikashiriki kuzunguka kote Tanzania kuwajulisha wananchi ya kwamba hiki ambacho kinajadiliwa bungeni na hatimaye baadaye kikatoka kwenye katiba inayopendekezwa kilikuwa kioja. Na wakati ule mtakumbuka walikuwepo viongozi wenzangu, ndugu zangu kutoka Chama cha Mapinduzi ambao walisimama kidete kutetea katiba inayopendekezwa. Ni haki yao kutetea, lakini mimi kwa kweli niliwaambia hili mnalikosea na mnamkosea rais aliyekuwepo madarakani wakati huo, na tukapinga sana, na baadaye tulipinga katiba inayopendekezwa na tulipinga mchakato wa kura ya maoni tukiamini ya kwamba ulikuwa unakimbizwa bila sababu ya msingi wakati taifa limegawika. Na nyinyi mnakumbuka tulikuwa tumegawika kipindi kile kwa mtindo huu huu ambao tunagawika sasa hivi. Na namshukuru sana Mzee Damian Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, ambaye chini ya uongozi wake tume iliuahirisha mchakato ule na hatukuweza kuendelea nao. Hii ilikuwa mara ya kwanza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kipindi kile haikuwa rahisi. Tulikuwa tumetoka kwenye tume tukawa marafiki wanne: Mzee Warioba, Mzee Butiku, mimi Humphrey Polepole, Profesa Palamagamba Kabudi, na tulikuwa tunamuongeza mara kwa mara Awadhi Ali Said kutoka Zanzibar. Ama wakati mwingine tusikuwa na Awadhi Ali Said tunamweka Ali Saleh. Na tulitoa elimu bara na Zanzibar. Haikuwa kitu kirahisi. Pressure ilikuwa hii kama hii inayoendelea sasa hivi. Acha, acha. Unajua kipindi kile kwenye Tume ya Katiba mimi ndo nilikuwa mdogo kiumri. Kwa walikuwa wakiniambia Polepole, wewe utaharibikiwa. Utaharibikiwa ukiwa kijana, na hawa wazee watakuacha wewe umeharibikiwa peke yako. Kwa nakumbuka kiongozi wangu mmoja, sasa ni mkubwa sana kwenye mhimili, na watu wengi walikuja kuniambia maelezo haya, akiwemo yeye anasema, bwana achana na hawa wazee comrade, njoo tuzungumze, kiongozi amekuandalia mambo mazuri. Nikasema asante sana, lakini kila wakiniambia narudi kutafakari moyoni, hivi ni mambo gani haya mazuri kiongozi ameniandalia kuliko haya yanayoharibiwa sasa hivi? Nikatafakari sana, nikasema kulie nikubali mambo mazuri ambayo kiongozi ameniandalia mimi Humphrey Polepole, itakuwa ina tafsiri gani kwenye nafsi yangu, kwenye imani yangu na Mungu ninayemwamini, kwamba nimeamua kuchukua fursa inayonihusu mimi na nikaachana na mambo ambayo nimeamini mimi pamoja na wenzangu na umma mpana wa Tanzania kwamba ndio sahihi. Kwa maneno mengine, viongozi wale kipindi kile walikuwa wananiambia achana na mpango huu ili upate fursa yako wewe Humphrey Polepole. Kila nilipopokea simu, mtu wa kwanza nilimpigia simu alikuwa Mzee Butiku. Nikamwambia leo amenipigia fulani, leo amenipigia baba askofu, leo amenipigia kiongozi fulani. Na kila nilipompigia alikuwa anasikitika, anasema hilo ndio tatizo pale ambapo chama na serikali kinakuwa kimehodhiwa na kundi la watu wachache ambalo haliamini katika mustakabali mwema wa umma wa Tanzania. Kwa kweli Mzee Butiku alinitia moyo sana. Wakati mwingine tulikuwa na yeye tu, nilitumia muda mrefu sana kukaa na yeye, kuzungumza na yeye pale Mwalimu Nyerere Foundation mara nyingi sana. Na kila ndani iliniambia Polepole, simama katika msimamo huo huo, usitoke kwenye reli. Kama Mungu amekuandikia fursa ni ya kwako, itakuja, itakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo usijaribu kutengeneza ramani yako mwenyewe kwamba acha hili unachokifanya, nenda utapewa kitu kizuri. Ni kama hongo hivi. Basi nilikataa kuwasikiliza wale watu wote, nikakubali kuwa sifuri wakati ule, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na amani, nilikuwa nafanya kitu sahihi.